Karibuni ndugu watazamaji, niliopo mbele yenu hapa ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na elimu zetu ambazo tunaelimishana kila siku na kila wakati, na wengi zinawapatia faida. Nasema hivi, wengi zinawapatia faida, na mimi ninashukuru kwa sababu napata mrejesho wa watu wengi kusema dokta, imetokea hivi hivi, au dokta, kuna changamoto hii, au dokta, nilifanya hivi, nimefanikiwa hivi. Hiyo na mimi inanipa faraja, na mimi inanipa nguvu ya kuweza kuendelea kuwapa elimu zaidi na zaidi, kwa sababu elimu ni bahari. Ukisikia neno elimu ni bahari, na ukikutana kwa mtu ambaye amepewa karama kama Dr. Chikalamoto, hii elimu haishi, ni elimu ambayo ipo kila siku na kila wakati, elimu ipo. Kwa Dr. Chikalamoto ningependa kuambia kwamba usiogope kwamba ili nikimuuliza Dr. Chikalamoto labda naweza nisipate jibu, labda naweza asinipatie ufafanuzi. Hapana, hapana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kile kipawa alichonipa na karama aliyonipa, utapata jibu kwa usahihi na kwa wakati. Na sidharau mimi mtu wa namna yoyote, wa kipato cha chini, wewe usiogope, mimi ni mtu wa kipato cha juu, yani mtu wa namna yoyote, kwa sababu ndio karama niliyopewa kwa ajili ya kuwahudumia, ndio nipo kwa ajili yenu. Kwa hiyo usiogope ukiona namba yangu, ukiona chaneli yangu ukasema huyu labda ni wa watu fulani, huyu ni wa level fulani. Hapana, hata kama una kitu, hebu naweza nikakupa ushauri au naweza nikakupa neno lile, hilo neno likawa ni tiba kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni hilo tu nitaka kuwaelezeni, lakini siku ya leo ningependa kwenda kwenye maada maalum niliyotaka kuwaeleza. Na hii maada nimewaambia kwa sababu nilishawaeleza hapo mwanzo, lakini bado watu wanakuja, bwana dokta, kuna kitu kinachoitwa chuma ulete. Je, mimi nawezaje nikafanya nikaweza kufanikiwa? Labda nataka niwaambie kitu kimoja, mafanikio yapo kwa kila mtu, kwa kila kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba katika hii dunia kinaweza kikafanikiwa. Labda kama wewe ukiwa ni maskini, huo umaskini unahitaji wewe, lakini hakuna mtu aliyeumbwa ili aje kuwa maskini. Kila mtu ameumbwa ili ainuliwe katika hii dunia, na wewe mwenyewe unaweza ukainuka siku moja ukaona kwamba da, kumbe kweli ule ujasiri na kile kitu alichonieleza Dr. Chikalamoto kimenipa nguvu, kimeniinua, kimenifanya nikawa na faraja na nimeweza kunufaika kwa namna hii. Kwa hiyo usiwe mnyonge, usiwe na changamoto alafu ukakaa ukakata tamaa. Hapana. Wanasema, kuna msemo wanasema mtafutaji hachoki na akichoka ameshapata. Lakini mimi huo msemo wanasema hata ukipata endelea kutafuta, kwa sababu hujui riziki aliyokupa Mwenyezi Mungu ni riziki ya kiwango gani, ni riziki ambayo wewe unatakiwa uweze ukasaidia watu wangapi, kwa sababu watu wanapewa riziki ili watu nao wapate riziki kwa kupitia watu. Kwa hiyo hicho inatakiwa mkielewe. Sasa nataka niwaeleze kitu ambacho nitaka kuwaeleza siku ya leo. Kuna kitu kinachoitwa chuma ulete. Sasa kuna chuma ulete ambazo mimi nawaambiaga watu, kuna chuma ulete ambazo hazina faida yoyote. Wengi wananiulizia nani chuma ulete. Mimi sielezei humu chuma ulete za kukaa mtu anacheza bao, kwa za kukaa mtu anacheza drafti, anakwenda anakuta shilingi 1000, sijui shilingi 10,000, sijui dola 10, sijui dola 1. Hapana. Chuma ulete ninazowaelezea nyie ni chuma ulete za kukufanya wewe ukifanya mara moja unaendelea kuendelea kuweza kupata. Kupata kivipi? Kwa sababu kuna watu wanataka akae awe analetewa tu. Hapana, mimi nakuelezea kile kitu ambacho kitakuja, kile kitakapokuja wewe natakiwa sasa ukianze kukifanyia kazi, kukizalisha. Sio sasa wewe uwe mwinyi kwamba kila ukikaa ukienda ndani unafungua sanduku unakuta. Hapana. Omba kama ni bilioni 1, omba kama ni milioni 200, omba kama ni milioni 100. Zile utakazoziomba kazifanyie biashara, zile utakazoziomba kazilimie kilimo ili uanze kuzalisha. Hiyo chuma ulete ndio ina faida kwako na ambao haitakuwa na madhara kwako. Lakini hizo chuma ulete ambazo mnazokuwa unataka kila siku ukadokoe. Sasa kile kitu wale wanaokuletea unaoenda kudokoa kila siku, kuna siku watataka sasa na sisi turudishie. Kile kitu unachodokoa ukifanyie kazi, ndio utakuta kama kafara ya kuua, makafara ya kumwaga damu za watu. Sasa unakuta kwamba sikujua. Hapana, hakuna kitu ambacho unachokifanya ambacho hakina mrejesho. Kina mrejesho mbaya au mzuri. Sasa mimi sipendi nikupeleke kwenye mrejesho mbaya, nataka nikupeleke kwenye mrejesho mzuri. Sasa nataka niwape faida ndogo Ya hii chuma ulete ninayotaka kuwaelezea. Kama wewe una nafasi unaweza ukafanya wewe moja kwa moja huko ulipo, ili mradi ukapata hivi vitu ambavyo ninataka nikueleze siku ya leo. Ili mradi ukapata hivi vitu ambavyo unaweza nikakueleza siku ya leo. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinaitwa ilizi ya simba. Ukishapata kitu ilizi ya simba, alafu pale ukapata kitu kinachoitwa mafuta ya simba. Watu wanasema vinapatikanaje? Hakuna kitu kisichopatikana. Kama simba anapatikana, ilizi yake itakosekana. Kama simba anapatikana, mafuta yake yatakosekana. Hakuna kinachoshindikana katika hii dunia kupatikana. Sema tu unakuwa hujakitafuta. Kwa hiyo ukipata ilizi ya simba na ukipata na mafuta ya simba, haijalishi na kitu kingine unachotakiwa ukipate hapo, unatakiwa upate fimbo ile ambayo anatembelea kipofu. Fimbo anayotembelea kipofu nayo uipate. Ukishaipata hiyo fimbo anayotembelea kipofu, vile vile upate jumba ambalo anapenda kulala. Hiyo kazi utaifanyia kwenye jumba analopenda kulala kipofu au kichaa. Kuna fimbo ya kipofu na jumba ambalo anapenda kulala kichaa, yani chizi. Watu wengine wanamuita yule mtu ambaye ameathirika kiakili. Lile jumba analopendelea kulala ndio mara nyingi ukifanya hilo zoezi kwenye lile jumba, haijalishi hata kama ni jumba baya, hata kama ni nyumba ya ndani, nyumba ambayo ni nzuri, lakini iwe ni nyumba ambayo yule kichaa anapenda kulala. Ukishapata hivyo, upate na kitu ambacho ni pesa ambayo inaheshimika dunia nzima, ambayo ni pesa namba moja. Tuseme ni pesa, hakuna mtu asiyejua pesa namba moja ni ipi, ambayo dunia nzima inaheshimika, ambayo ni dola. Pata dola 100 hii 100. Ukishapata hivyo vitu, ina maana utaviandaa katika mwandao huu unayokueleza. Unatafuta kitu kinachoitwa begi. Begi unalotakiwa ulitafute sio ili begi la kuvaa mgongoni. Tafuta lile begi la pembe nne. Ukishapata lile begi la pembe nne, basi chukua ile ilizi ya simba. Ilizi ya simba. Kuna ilizi ya simba mfu na ilizi ya simba hai. Unapaswa uelewe. Kuna ilizi ya simba mfu na ilizi ya simba hai. Yaani mfu ni ipi? Ni ile ambayo tayari imeshaisha nguvu. Imetumika, imeshaisha nguvu. Na hai ni ipi? Ni ile ambayo ina nguvu. Chukua ile ilizi ya simba, iweke ndani ya ile begi. Alafu chukua ile dola iweke ndani ya ile begi. Kisha weka ndani ya ile begi, utaenda ukaweka kwenye kile chumba ambacho una uhakika aisha lala yule kichaa. Ukisha kiweka, basi utachukua ile fimbo ambayo anatembelea mpofu, utapiga mara 7 juu ya begi, ukinuia kile kiwango unachokitaka, ukinuia kile kiasi unachokitaka. Watu wanaweza kuona katika haya maelezo ni jambo rahisi sana. Sasa unapopata mchanganyiko wa hivi vitu, kuna kiumbe unatengeneza, yani tayari unakuwa umeshatengeneza, yani umeshaita jini ambaye anahusika na hilo zoezi, hata akiwa wapi, akishasikia harufu, kwa sababu yale mafuta ya simba utapakaa wakati ukiwa unafanya kile kitendo. Ukipiga fimbo 7, yani 7 sawa na siku 7. Ukishapiga fimbo 7 zile, siku ya kwanza utapiga fimbo 7, siku ya pili fimbo 7, mpaka siku 7. Ukishamaliza ndani ya siku 7 zile kupiga ile fimbo, ina maana wewe unakaa tena siku 7. Ukishakaa siku 7 utaenda ukafunue lile begi. Ukishafunua lile begi, kile kiwango ulichoomba, kile kiasi ulichoomba ndicho utakachokikuta mle. Sasa kabla ya kuanza kutumia, kabla ya kuanza kufanya kuchukua zile pesa, kuanza kuzitumia, kuna mambo ambayo ningeomba uweze ukanipigia simu nikakuelekeza ukayafanya, kwa sababu kila mtu anaishi mazingira yake. Kwa hiyo nikieleza hapa, kila mtu atasema mimi dokta, mbona niko mazingira haya? Kuna maelezo nitakwambia umefanyia wapi na ulifanya muda gani, ulifanya. Kuna vitu vya kukuelekeza kama ili kukuongoza kwenye hilo zoezi lako. Ukishamaliza kuyafanya hayo, wewe nipigie simu hii namba ya 0784994048 na namba zinazopita hapo au hiyo inapita hapo.
Ukisha andaa hivyo vitu, nitakupa muongozo wa kufanya hilo jambo ambalo nimekuelekeza. Hiyo ni chuma ulete ndogo sana, kwa maelezo unavyoviona ni ndogo sana, lakini natakiwa kuifanya ukiwa madhubuti, yani ukiwa una udhu, ukiwa si mtu ambaye una janaba, kwa sababu jini utakayekuwa unamuita pale ni jini ambaye akisikia lile janaba lako anaweza asifike kwa wakati. Kwa hiyo ndugu zanguni, ukifuata hayo maelezo kwa usahihi, kwa wale wahitaji wa chuma ulete mnaoniambia chuma ulete, chuma ulete, hiyo itawasaidia sana, na ndio maana nikawaambia kuna chuma ulete nzuri na chuma ulete mbaya. Sasa ukitaka chuma ulete za kimwinyi zitakuja baadaye, zitakuletea athari. Asanteni sana kwa kumsikiliza Dr. Chikalamoto, na endeleeni kufuatilia hivi vipindi na kusubscribe chaneli yetu kuendelea kupata elimu mbalimbali ili uweze ukapata faida. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.